Mambo guys, so story ya leo ngoja tumuite mwenye story yake Mary. Kwa kina Mary mnalalamika sana kwenye comments. Ngoja tumuite Esther. So Esther alikuwa ni mtoto ambaye alipenda sana kujifunza mambo ya saluni, mambo ya makeup na nini. Bahati nzuri anti yake alikuwa na saluni, so alikuwa kila siku anaenda kule anajifunza. Hiyo ilimsaidia sana alipofika chuo. Cause tunajua mtu ambaye hana mkopo chuo nini, ukiwa na kakitu ambacho unakifanya inakuwa inakusaidia. Anasema alipomaliza chuo yeye hakupata shida sana kama wenzie, kwa sababu tunajua wote kazi ni ngumu kupata. And alipofika mtaani akaamua ile hela ambayo alikuwa ameisave akiwa chuoni akafungue saluni. Kweli akaenda akatafuta saluni akapata chumba cha kuweka saluni yake. Anasema sehemu ambayo aliipata pembeni yake kulikuwa kuna saluni nyingine, and alipofungua akaanza biashara. Anasema alikuwa anapata shida sana kupata wateja. Yaani wateja walikuwa hawaji. Wateja wake walikuwa ni wale watu ambao anawafahamu, marafiki zake, ndugu zake, makazi na nini, ndio walikuwa wanakuja saluni yake. And obviously hela ambayo alikuwa anaipata kutokea hapo ilikuwa haitoshi kulipa kodi na nini, and yeye mwenyewe kujimaintain. Baada ya kodi kuisha, mwenye nyumba akawa anadai kodi yake, na kwa sababu alikuwa hana wateja wengi, kwa hela ya kumlipa mwenye nyumba alikuwa haipati kabisa. And ilikuwa imebaki kama wiki moja, mwenye nyumba alikuwa anamkumbusha kwamba hey, siku fulani inabidi utoe kodi. Anasema siku hiyo ametoka saluni yake, amekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna mteja hata mmoja. Alikuwa na mawazo, and kwa sababu sehemu ile ambayo alikuwa amekaa pembeni yake kulikuwa kuna saluni, kila mteja akifika anaenda kwenye saluni ile nyingine anaipita yake. So akawa haelewi like what is going on here. Anasema katika mawazo yake wakati anaelekea nyumbani akakuta kibao amebandika mganga, sijui kama una shida ya biashara, mapenzi na nini, akachukua namba ile. So kweli akapiga simu, alipopiga simu yule mganga akamuelekeza sehemu ya kwenda kesho yake. Mganga akamwambia shida yako imeisha. Akampa masharti, kila mteja atakayekuja ukamsuka, nywele vile vinavyobaki weka kwenye hii naniliu, kwenye hiki kindoo. So ule udi ukiwa unachoma ule moshi ndio utakuwa unaita wateja. Kweli akaona siumizi mtu, sifanyi chochote, ngoja nikajaribu hii. Anasema ndani ya hiyo wiki alipata kodi yake, akamlipa mwenye nyumba mwenye. So akawa ameendelea hivyo hivyo, kila mteja akija anachoma nywele zake, na anasema akishachoma zile nywele za mteja, mteja atakapoenda huko mambo yake yote yataharibika. Kama alikuwa na kazi anaweza akafukuzwa, au yani mambo yani akawa ndivyo sivyo. Kila hela alikuwa akipata yeye alikuwa anaenda na party, anaenda hoteli nzuri, anakula vizuri, and alikuwa hana savings yoyote ile. Mpaka mama yake akawa anawaza kwamba, akawa anamshauri kwamba wewe hela zote unazopata unatumia vibaya, ujue kwamba sasa hivi unapata wateja, ndio muda wa kusave, ndio muda wa kufanya ndio muda wa kufanya vitu vya maana, vitu vya maendeleo. Ila anasema hata akijaribu kufanya vitu vya maendeleo alikuwa anashindwa. Ikaendelea hivyo mpaka ikafika kipindi wateja wakaanza kupungua. Kila akichoma udi wateja hawaji na nini, ikabidi ampigie simu mganga wake amwambie mbona 1 2 3. Mganga akamwambia tayari usha enjoy vitu vizuri kwa ile kafara ambayo umeitoa ya kuchoma nywele za watu. Njoo nikuelekeze kama unataka wateja waendelee kuja, nije nikuelekeze njia nyingine. So alivyoenda kwa mganga, mganga akamwambia sadaka yako imekuwa ndogo, inabidi sasa hivi uanze kutoa kafara watu. Akawa ameshtuka akasema nitoe kafara watu? Akasema kama unataka hela nyingi zaidi inabidi utoe watu kafara. Akasema ngoja nikafikiria. Akaenda akakaa akafikiria, baadaye akampigia simu mganga akamwambia sikia, mimi siwezi. Akamwambia sawa, kama huwezi hamna shida. Anasema hiyo ilikuwa sijui ni katikati ya wiki. Ilipofika Jumatatu mwenye nyumba alipiga simu akamwambia sikia, nataka nifungue saluni yangu, naomba utoke hapo. Yaani kama mtu ambaye yani hataeleweki na kodi haijaisha, na kawaida yani kama mtu unataka umtoe kwenye frame yako inabidi umpe notice. Ile alienda akatolewa siku hiyo, kakuta vitu vyake nje, na anasema alikuwa hajasave hata 100. So katolewa kwenye hiyo saluni, kafika nyumbani. Kila akijaribu kutafuta wateja hapati. Kila akijaribu kutafuta labda frame nyingine hapati, na wala hela ya kulipia frame hana. Mpaka leo yupo nyumbani, yani hana mbele wala nyuma. Anasema anajuta alichokifanya, and hajui aanzaje vipi, yani Upya vipi?